يصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا. ويقول آخر: ليس اليتيم من انتهى أبواه من هم الحياة وخلفاه ذليلا، إن اليتيم هو الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا. Ingelikuwa kuna siku ya kutoa udhuru kwangu, ingelikuwa leo, lakini nikafikiria kwamba maulidi haya miaka nyingi sijahudhuria. Kabla ya korona ilikuwa kipindi kama hiki, sisi tuko Dubai, siku kama leo mwezi 12 wakisoma maulidi mara nne, asubuhi, ya dhuhuri, alasiri, baada ya isha, mawalid ala tawali wa tatabu. Korona ikatuzuilia safari na mpaka sasa tumefunguka, lakini hatukubahatika kwenda safari hii. Sasa nikaona kwamba niko hapa na nilikuwa nimewalisha kwamba siku kadha wa kadha, nikaona hapana, itakosa haki. Maulidi haya sijahudhuria miaka nyingi, leo acha nijikalifishe kwa namna yoyote, lakini nihudhurie pia nizungumze, na nitazungumza sana kulipa hayo madeni ya nyuma, nitazungumza sana kulipa madeni ya nyuma. Kwa hiyo naomba tuwe makini kabisa, kwa sababu nataka kulipa madeni. Ndugu zangu na wazee wangu na nyote mliohudhuria, hadhara hii tuliyofanya ni ya Maulid, na lengo ni kusikiliza sifa za Mtume. Na Mtume kule akitaja ile jina Muhammad, si Muhammad wewe wala ni Muhammad Rasulullah, ndio ulimi wako ufunguka kwa kumswalia. Lengo zuri. Na saa nyingine kwenye zuri hutokea kukapatikana vitu vimeingia si vizuri. Vikiingia vitu ambavyo kwamba si vizuri katika jambo zuri, haliondoshwi lile jambo zuri, huondoshwa vile vilivyoingia. Misikitini leo ukiingia utaona kuna masanduku ya kuweka viatu, sababu watu huibiwa viatu msikitini. Na saa nyingine ukiingia kimoja kuweka mashariki, kingine magharibi, kuna mtu akuangalia tu. Muda si muda cha mashariki amekuchukua, cha magharibi amekuchukua, halafu wewe sasa. Sasa ndio kufungua misikiti watu wasiswali kwa sababu kuna wizi wa viatu msikitini. Ndio sasa kumewekwa makabati. Wakati wa maswahaba alikuwa hakuna makabati msikitini, wala wakati wa tabiina, na kabla labda miaka 30 50 nyuma alikuwa pia hakuna makabati msikitini. Lakini sasa kwa kuwa hali zimekuwa hivyo, sio tuwaambie watu msende msikitini kwa sababu utaibiwa viatu. Tufanye namna ya kuhifadhi viatu, mtu aswali murtaa, aswali kwa makini. Nikisema haya ni kwamba lau katika hafla kama hii na mfano hii kuna vitu ambavyo labda kimtazamo vyaonekana hapo sio sawa, usikataze ile jambo kwa ujumla, maulidi hayafai, lakini mbona mafanya kadhaa, mbona kuna kitu kadhaa, na pengine ile mafanya kadhaa tuna dalili, wewe huna dalili, ni maoni yako tu. Tuna ushahidi, wewe huna ushahidi, ni maoni yako tu. Lakini tukikaa pamoja ukituambia, na kama tumekosea kweli tutarekebisha, lakini utuondoshe kitu ambacho kwamba maslaha yake ni makubwa, manufaa yake yaonekanwa, kwa sababu wewe hupendi, haiwezekani. Na kama tunavyosema, na nilikuwa na nia ya kuandika kitabu lakini nimezidiwa ni mambo. Kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Huu ni kama kitangulizi cha hotuba yangu. Sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa nini? Yaani nikisema hivi tuondoshe fikra kwamba kuna watu maalum ndio wa sunna na kuna wengine ni watu wa nini? Hakuna mtazamo huo. Sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Lakini sasa sisi tukiwa ni wa bid'a tukubali kwamba bid'a ina vigawanyo kama alivyogawanywa wanazuoni wakubwa tegemewa. Wewe hukubali bid'a ni mbovu tu kwako, lakini mbona muna mambo ya bid'a? Mbona muna mambo mmeyazusha? Yako mengi haya, sina haja kuingia bahari hiyo. Nitaka kuingia bahari hii ambayo kwamba imeanzwa hapa. Alhamdulillah, ulimwengu Subhanahu wa Ta'ala ameumba na hakuweka katika hali moja. Mashriq yatafautiana na magharib, janub yatafautiana na shamal, kama tunavyojua mashriq yatafautiana na magharib. Hakuna mtume hata mmoja aliotoka magharib, hata mmoja. Mitume wote wametoka wapi? Wametoka mashriq. Hakuna mtume alitoka magharib hata mmoja. Kwa hiyo mashriq yatafautiana na magharib, janub yatafautiana na shamal. Haya ni mambo sisi tuelewa, vitu haviko katika daraja moja, na nyakati nazo pia zatofautiana, hali zatofautiana. Suala la akhlaq ambalo sisi tukija kwa mtume kumfurahikia ni kwamba tutaka tusikie sira yake, tusikie hali zake, ili na sisi tuishi katika hali kama hiyo, na katika makosa ambayo kwamba tuyafanya katika hali ambayo kwamba si nzuri, na tusema mara nyingi, hata juzi nilikuwa Radio Ihsani nikazungumza, sisi tutasoma Simtudurar mpaka mtume akizaliwa ndio mlango wa mwisho tumekoma. Sasa mtu tangu mimba mpaka akizaliwa hatusomi wakana alikuwa ile, hatuisomi milango ile, na kwenye barazanji chama ni hicho hicho. Unaona matatizo hayo? Mlango wa kwanza mpaka wa mazazi kwenye barazanji, mlango wa kwanza mpaka wa mazazi kwenye Simtudurar, yani mtume akishazaliwa tushamaliza sisi. Sasa alipokuwa dawa yake alikuwa, haya yote hatusikii kwenye milango, hatusomi, tuna haraka. Kule Salala Omani, Salala Omani kule Maka, sisi tukienda tuhudhurie katika Maulid Simtudurar, husoma yote Simtudurar hii yote husoma. Wakana mtume alikuwa kadhaa, mtume alikuwa kadhaa, milango ile watu waisikia. Basi mtu kama katika 10 ameshinda kushika yote, atatoka na mwana mawili na matatu. Lakini sisi mtume mpaka akizaa tushamaliza milango. Sasa yale mengine tutasikia wapi? Hii ni katika hali ambazo kwamba pia tunazo, zataka zipigwe darubini ziangaliwe. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amekuja kutufundisha akhlaq. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Na hakuna alofaulu katika dawa yake, hakuna alofaulu katika kazi ambayo kwamba Mola alimwajibisha kuifanya zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye aliwaambia umma, taraktukum ala mahajjatin bayda, nimewaacha katika njia nyeupe kabisa. Lakini taban shaitani yuko, na kuna shaitani sampuli mbili, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Kuna mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijini wafanya kazi. Kazi wanayofanya ni watu kuweka mbali na manhaji ulioumbwa. Mtume ataka twende mashriq, wao wataka twende magharib, na wafanya bidii kubwa kabisa, wafanya mikakati ya hali ya juu kututoa katika as-sirat al-mustaqim, ambayo sisi mara 17 katika swala za faradhi tumwambia Mwenyezi Mungu ihdina as-sirat al-mustaqim. Isitoshe ikaja bayani sirat alladhina an'amta alayhim, isitoshe ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Angalia tasalsul katika bayani ilivyoshuka, ihdina as-sirat al-mustaqim ni dua ilikuwa tosha, lakini bayani sirat alladhina an'amta alayhim yatosha tu an'amta alayhim, wengine hawamo, lakini hapana, isiwe ni kwa kiasi. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin, wasiwe ni hawa, tutaka hawa sisi. Sisi mara 17 twasoma suratul Fatiha ambayo twaomba katika tunayoomba ni haya. Wale wenye kutosheka na faradhi tu ni mara 7 tashara kwa siku na usiku. Wale ambao kwamba huongeza wana kablia, wana baadia, wana duha, wana witri, wana wao ni zaidi na zaidi na zaidi kumwambia Mola ihdina sirata almustaqim. Lakini tuangalieni jamani, tuangalieni ulimwengu namna unavyokwenda, na hapa tumeashiriwa na haya, sio kwamba labda ni zitekesho, amesimama huyu naye kama kikatuni tutekesha, la, ni maneno haya yana uzito. Mimi ni baba nishakuwa babu, na wewe ni baba pengine ushakuwa babu, na kama hujawa lakini waje huko kama umri huko. Haya mambo si kwamba labda ni zitekesho. Tuangalie wakati unavyokwenda, tuangalie hali inavyokwenda. Akhlaqi za Kiislamu leo zimekosekana. Juzi tunasema zikatuni kwa Bakhti Abdallah, utafikiri alikuwako, na leo Zungumza juzi siku ya Ijumaa tulisema tusipochunga, wewe utaona una kijana kumbe una nini, una kikatuni ndani ya nyumba. Haya ndio mzungumzo, wala hakuwako wala hakuna alomwambia ni hotuba gani, lakini ndio wake. Hapo matatizo ni hayo, ukienda pale matatizo ni hayo, ukienda kule matatizo ni hayo. Ukiingia nyumbani kijana pengine umekuwa ni mzito kumpa simu amfungulie zikatuni. Sasa zikatuni zile hakuna ya kufundisha kuswali, iko kwamba labda aangalia, lakini afundishe kuswali, Allahu akbar, sema Allahu liman hamida, na yeye akataa. Hakuna. Ni haya tuliosikia yashaingia watu kubusiana, mume na mume, kijana za kufundishwa pale, na kama wako ndugu wawili wa kiume na kiume wataenda kubusiana wao pale. Hakika ndilo linalotakikana hilo. Kama wewe na mkeo umeingia chumbani, umemwata mwanao Salim na Omar, wameangalia zikatuni zile, na mume na mume hubusiana, ili wao wafanye nini baada? Ndio anza namna hiyo, si ndio? Sasa haya mambo ndivyo yanavyokwenda. Wa nahnu al-ummatu al-mustahdafa, sisi ndiyo walengwa, sisi ndiyo walengwa, akhlaki zetu ziwe mbovu, na tumefika hapa. Ndio nikaanza kwa ule ubeti uliosema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'taman wa awila. Shauqi yasema, alimtaja hapa Abdallah Shauqi, Ahmad Shauqi Bek. Wa idha usiba alqaum, ikiwa watu wamepatwa wameingiliwa, fi akhlaqihim, katika tabia zao, hawana dasturi, hawana mila, hawana nyendo, hawana utu, hawana utu. Kwani vipi watu hao? Faqim alaihim ma'taman. Shairi wa Misri Ahmad Shauqi Bek Amir Shuara asema faqim alaihim ma'taman, watu hao wasimamishie matanga wa awila na kilio, maana wamekufa. Kwa hiyo sisi ni umma takiwa leo tuliliwe, waje watu walie kwa kuangalia hali zetu, waje watu wafanye matanga kwa sababu sisi tumekufa. Hivi tunavyokwenda sisi ni wakuliliwa, lakini suala wa kutulilia ni nani? Ikiwa ni wale waliotufanyia hawezi kulia wao, wale waliotaka tuwe hivi wao hawezi kulia, wao ndio watafanya zafa, wao watasikia raha na wasikia raha, liannahum yuhaqiquna al-ahdaf, kwa sababu goli la kwanza washafunga limeingia hilo, muda si muda goli la pili limeingia, tofutio magoli tukafungwa tu sisi. Tumekwenda uwanjani, lakini kama tuko 11, kila mmoja atapata goli lake, tutafunga magoli 11, kila mmoja atafungwa. Sasa wao wanaotufanyia haya hawawezi kulia, na sisi kwa sisi, mwenye kulia ni nani? Na sote tunaingia ndani. Mwenye kulia ni nani? Na sote tuko ndani. Kadhia ni mbovu, hali ukiangalia ni ngumu sana, na mikakati inayofanywa ni mikubwa, lakini tumeghafilika. Yule mmoja aliandika kama tulivyosoma kabla, laisa liyatimu man intaha abawahu, ndio Shauqi, laisa liyatimu man intaha abawahu min hammi alhayati wa khallafahu dhalila. Asema yatima sio yule ambao kwamba intaha abawahu, baba yake na mama yake wamekufa, akaachwa ni mnyonge huko nyuma. Shauqi akwambia huyo sio yatima. Kimtazamo wake kwambia huyo si yatima, pengine kuna ami atamwangalia, pengine kuna mjomba atamshika mkono, pengine kuna mtu katika familia atasimama, pengine hakuna katika familia, kuna vyama pengine usimama kusaidia watu kama hao. Vyama viko leo vya kusaidia mayatima. Kwa hiyo Shauqi yakwambia laisa liyatimu man intaha abawahu min hammi alhayati wa khallafahu dhalila. Yatima sio kwamba baba na mama washamaliza maisha wamemwacha huko nyuma yeye ni mnyonge. Haya, Shauqi tusaidie, yatima ni nani? Msikizeni Shauqi na mjue kama sote ni mayatima sisi hapa. Shauqi anavyozungumza ni kwamba sisi sote kwa mtazamo wake, na ni mtazamo sahihi, ni kwamba sisi ni mayatima. Innal yatima, sikiza maneno hayo yametunga Masri, lakini enda sambamba na Gongoni na Mpeketoni na Mkunumbi na Ndambwe na Malindi na Kisauni na wapi na kila mahali. Innal yatima, hakika yatima, huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba talqa lahu umman takhallat, utamuona ana mama hana nafasi mama. Umman takhallat, mama hana nafasi ya kukaa na kijana kumwambia lolote, au aban mashghula, baba yuko busy saa zote, Baba saa zote yuko busy, saa zote hana nafasi. Jamani, mababa leo hatuko busy. Mwanao pengine asubuhi kama amekuona, shikamoo baba, marhaba baba, salamu alaykum, alaykum salam, ushamaliza watoka. Jioni ukija umechoka, aba na shughuli, baba uko busy, hana nafasi. Umman takhallat, mama naye takhallat. Tena hapo ni kabla ya wakati wa simu. Je, sasa kwenye simu hivi sasa ukiingia nyumbani, mama nafasi yake ni nini? Kuangalia simu tu. Na huyo baba ambao kwamba ameshinda nne akiingia nyumbani naye ni hayo hayo. Sasa vijana tarbia wataipata wapi tukiwa sisi wazee hali zetu hizo? Sasa mambo kama haya sangine umsaidie yule kijana kuja kusikia mawili matatu, kusikia swala Mtume. Hapa namkumbuka ndugu yangu almarhum Ustadh Shaban Abdi, siku moja alisema, wewe kama baba, maneno hai kabisa, umekwenda nyumbani mchana, umepiga biriani yako ya kuku na juisi baridi mzuri, ushamaliza uko kitandani sasa, peka mkono kwenye tumbo namna hii, chini ya upemu kuna vijana wasikia mmoja sema ya Rabbi salli ala Muhammad, ameshika amehudhuria, ameshika ya Rabbi salli ala, mwingine akwambia wakati huo wape wape vidonge vyao wakicheka. Kwa mahadhi ndio raha bwana, si ndio? Nilisoma bila mahadhi ingelikuwa haina raha, lakini kwa haya mahadhi yake haya, au ni makosa kwa mahadhi? Alladhi yahki al-kufra laysa bikafir. Sasa kijana mmoja ya Rabbi salli ala, hata kama ala asemi ala, lakini akariri Rabbi salli ala sale, mwingine wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema nini. Katika hawa wewe utamwona alosuluhia ni nani? Wewe kama mzazi utafurahishwa ni nani kama ni mzazi mwenye dini hapo? Imemsaidia haikumsaidia? Imekupendeza haikupendeza? Sasa lakini kijana wenyewe katika haya sasa huja, na kama huja yale mawimbi yake ni makubwa kuliko haya yanayojia. Masala masimu, masala ma TV, masala masail na vibonzo hivyo ndio na kijana umempumzisha, umempa burudani, umeingia chumbani ufanye shughuli zako, kumbe huko naye wamaliza. Sasa jamani, suala la tarbia ni suala muhimu. Mimi mara nyingi nasema tuacheni ule mfano wa kishaitani. Sisi tuna kamusi wa Swahili yenye mifano mizuri na tuna kamusi yenye mifano miovu. Tuna kamusi sisi ambazo kwamba zina mifano mibaya kabisa na twaitumia sana. Mfano katika mifano mibaya ambayo tunao katika kamusi yetu ya Kiswahili, mpale tunaposema kifo cha wengi ni harusi. Usema namna hiyo, kifo cha wengi, na yoyote mwenye kutumia mfano huu maana ataka kuna wrong side. Mbona tuko msikitini? Mbona usali? Mbona kuna mchango msikitini kule, kuna bili yadaiwa? Hapa ni mimi tu sikufanya bwana. Ni wengi bwana, sio kifo cha wengi. Hata kila kheri na hutoa mfano utafikiria ni aya iliyoteremka Madina, tena aya za mwisho zile. Kifo cha wengi ni harusi bwana. Alokuambia kifo cha wengi ni harusi ni nani? Sasa mwanao bwana waambiwa sasa ameharibika, mwanao hula mongokaa. Ingelikuwa mwenyewe sasa yuko hapa angelitupa sherehe zake. Mwanao hula mongokaa, mwanao hula marungi, mwanao vuta bangi. Kwani mwanangu tu wa fulani na wa fulani na wa fulani kabisa. Kisha mwisho maliza kifo cha wengi rawahu shaytan. Anapokea hiyo ni shetani. Shetani wewe. Wewe ambia matatizo mwanao, sema kifo cha wengi ni harusi. Kifo cha wengi ni harusi, mwanao ana matatizo. Mwanao ana marungi. Mambo ni haya, mwanao ameenda ushoga. Mwanao ameenda ubasha. Waambiwe sema kifo cha wengi ni harusi. Kifo cha wengi ni harusi kwa ushoga. Na kama tunavyoona ushoga umeenea, na wengine ni viongozi mashoga wakubwa, laanatullahi alaihim. Wengine ni mabasha viongozi wakubwa, laanatullahi alaihim. Kwa hiyo tuangalie masala tarbia, tuangalie masala, kila mmoja asimame na kijana chake, kila mmoja asimame na nyumba yake, kila mmoja asimame na familia yake. Angalia wako wewe, utakwenda kuulizwa yule wako. Simama katika kumrekebisha mwanao.
Simama kurekebisha familia yako na dawa, kama hukuifanya kwa hao mwanao na mkeo, nde kule haitosaidia kitu. Vijana leo tuangalieni mwelekeo wao jamani, tuangalieni mwelekeo wa vijana. Adabu hakuna, heshima hakuna. Leo ukipambana na kijana barabarani, hata haogopi mimi, pengine mwili juba kilemba, mpaka niwapishe vijana. Taban bitabi'a, mpaka niwapishe. Haangalie huyu ni mtu mzima, ndevu ishakuwa nyeupe, shekhe amevaa kilemba, lakini mpaka kijana umpishi au simame mtu na vikumbo. Vijana hawana adabu namna hiyo. Na pengine ukija ukiambiwa kama mzazi utasema mwana wangu tu, kisha utamalizia si wangu tu bwana, wa fulani zaidi, wa fulani zaidi, unaanza sikukuu, kifo cha wengine, harusi wamaliza. Tusende namna hiyo jamani. Huyu mtume tunamfurahikia namna hii, haridhishwi ni haya kwamba tumekaa masaa mawili, tumekaa masaa matatu, sallallahu alaihi sallallahu. Ukitoka nyumbani hakuna madili, ukienda nyumbani hakuna Uislamu, ukienda nyumbani hakuna vitendo, kuna majina, wewe ni Abdallah, mkeo ni Rukia, na uleo unamzaa Fatuma na Salimu, lakini akhlaqi hakuna, haisaidii kitu. Na haya maulidi kwa namna hiyo hatutusaidia. Twaja kumsifu mtume, lakini siku moja masaa matatu, kisha siku 300 mpaka makani tena, tumevunja sehemu ngapi? Tumeharibu kiasi gani? Mtume atakwenda kujifakhiri siku ya Kiyama, fa inni mubahim bikum al-umama yawm al-qiyama, mtajifakhiri kwa umma walaji mungoka. Angalieni umma wangu mashallah, kwa kila mungoka kweli kweli hapa atajifakhiri kwa kuna mungoka. Angalieni umma wangu walikuwa kila marungi kweli kweli hawa, kwa kuna marungi. Angalieni umma wangu walikuwa kivuta bangi kweli kweli hawa. Angalieni umma wangu walikuwa mashoga kweli kweli. Angalieni umma wangu walikuwa mabasha. Yani mtume atajifakhiri na hapa chafu. Sikusimama kutekesha jamani, sikusimama kufanya zitekesho. Mimi si mzee Majuto, mimi ni Said Ali Hassan, mudiri wa Markazul Ikhlas karibu miaka 40 sasa. Ni mambo yanikera ndani ya moyo, ni mambo yaniumiza ndani ya moyo. Na kuna mmoja angalia nyumba yake, lakini kuna wengine wana ziada. Sisi mmetupa vijana madarasa tuwalee, mmetupa vijana madarasa tuwasomeshe, lakini tuangalieni jamani. Wewe mwenyewe kama mzazi viliona wamesoma wanao kimadarasa, ndio haki hiyo, ndio kumpenda mtume huko. Mbona skuli kuna tamu watu wa shilingi 3000, 4000, kuna nyingine hata sitajiki, pengine hata kwenye kompyuta kuingia mpaka iwe kuna nafasi. Mbona kule watoa mapesa mengi kijana nursery school watoa mapesa, sijui wapi watoa mapesa, wengine ni masekondari, wengine wako tena sekondari, pengine baba uko hapa, binti uko huko mwisho wa dunia, binti umempeleka mwisho wa dunia, umempa simu, nani mwenye kumcontrol kule na kumwangalia? Ni nani mwenye kumsamia binti yule kule? Kwa hiyo angalieni kama tumpenda mtume kweli. Mtume akija akiuliza hapa madarasa watu wangapi na skuli watu wangapi, ukimwambia skuli kwa tamu au kwa mwaka natoa shilingi 10,000 na kwa mwaka, hata leo ni nursery school natoa 10,000 na madarasa natoa shilingi 1,200 kwa mwaka, 1,200 kula mwezi shilingi 100. Hebu niambie kweli mtume anakufurahikia wewe? Ataona wampenda mtume, au kuja kula wali? Mtume ataona huyu hanipendi, wewe kuja kula wali. Mtume hapendwi namna hiyo. Tayib, tukubali moja kwa moja, alislamu dinu wa dunya. Famin an-nas man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqul rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Dunia tuitaka, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Dunia hatuna budi nayo, lakini sio dunia ya kuisahau akhira. Dunia ya kuisahau akhira hakuna. Dunia ambayo kwamba itakuwa dini iko na dunia tunayo sawa, kama ndio Masri aiwa Wamasri kwamba aiwa, ikiwa ni dini tu hatuna dunia, au ni dunia tu hatuna dini. Wamasri kwamba la la, hatutaki, tunataka dini na dunia aiwa zipambane. Kama kijana chako kweli namna hiyo, tutakubalikia wamsomeshe skuli kwa magharama makubwa, na madarasa pia soma kwa gharama kubwa au kwa gharama ndogo, lakini soma. Lakini kijana mapesa yote watu wa skuli, Tena haya yamekuwa jamani ndio maumbile. Mimi nasema leo na kesho kwenye mitandao mtashambuliwa, wala sio kushambuliwa mimi. Kesho mtashambuliwa kwenye mitandao, lakini nasema haya ninayosema kwanza tunawafanya sisi mashehe. Leo angalia mashehe wote vijana wao soma wapi? Tunawafanya haya ni masharifu. Masharifu angalieni vijana wao husoma wapi? Sasa wewe mwalimu, wewe ni shekhe, sikuonyesha mfano kwa wanao. Mbona wanao peleka maskuli kisha madarasa waanza kulaumu vijana wasomeshe dini wako, mbona hatuwaoni? Kana kwamba waambia watu bilisani alhal, tuateni bana, sisi hapa makhtilasiba amekuja, lakini mambo ni yale. Kwa hiyo vijana tuwasimamie katika dini na dunia. Yakishindikana tusimamie dini peke yake. Kama yameshindikana tuweke mikakati katika vijana kuwapa dini. Lakini hivi tunavyokwenda jamani, ni sikitiko. Na mtume wa kusifiwa siku moja na kuudhiwa siku 350 za mwaka, sidhani kama mtume atafurahishwa na masaa matatu. Lakini tukitoka hapa tuende kuvunda mwaka mzima. Sisi ndio wazazi jamani, sisi ndio wazazi. Na kama tunavyosema, wale vijana ulionao usione kwamba wewe ni hodari sana na maguvu mengi, ile ni hiba Mungu amekupa. Yule George Saitoti alokuwa wakati wa Moi ni makamu wa rais, akawa alikufa hana kijana na atamani kijana. Na ingelikuwa akenda mahala kokote, labda kuna dawa, kuna matibabu ya kufanyiwa, angelikwenda mahala kule kwa uwezo aliokuwa nao, makamu wa rais wakati wa Moi. Tufahamu George Saitoti akawa ni waziri wakati wa nani sijui, lakini alitamani kupata kijana hakupata. Sasa wewe jione wewe kama shujaa sana, wale vijana kupatikana maguvu mengi. Ile ni hiba, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Ile ni hiba, tunu Mungu amekupa. Sasa tunu ya Mungu haidharau shaka. Zawadi Mungu alokutunuku ambao ni kijana, kuna ndani wako atamani zijana. Wewe Mungu amekupa kijana, amekupa zijana wa kiume na wa kike. Leo vijana hawa umewaelekeza wapi? Thumma latusalunna yawmaidhin, mtakwenda kuulizwa kwa neema. Katika neema moja ni kukupa vijana Mwenyezi Mungu. Ni'amul ilahi ala al-ibadi kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi. Mungu amekupa vijana, umewaelekeza wapi vijana wako? Dini gani uliowekea vijana wako? Leo tunaona baadhi ya wazee saa zote kwa mbio akwambia, mtaka wanangu bana kuangalia msimamo mwelekeo, niwapatie angalau ni kijumba au ni kishamba. Kijumba wenda mbio wanao wasipate tabu, shamba wenda mbio ili wana wasipate tabu. Dini mbona huendi mbio katika dini ili wasipate tabu? Na hii dini ndio atakwenda nayo akhira. Akhira haendi na nyumba, akhira haendi na shamba, akhira atakwenda na dini. Mbona huendi mbio ukiulizwa mtaka vijana wangu wapate dini ili wasipate tabu? Lakini wenda mbio kujenga nyumba wanao wasipate tabu, wenda mbio kuwa na shamba wanao wasipate tabu, huendi mbio kuwasomesha ili wapate tabu. Na ndio akhira. Jamani, haya masala na haya ndio maulidi. Kuambiana haya ndiyo maulidi. Turekebisheni msimamo jamani. Mimi ni mtumishi hapa, niko Gongoni nyaka sasa, kuna nyaka 40 sasa niko hapa, na taban nimeambiwa nilioambiwa, nikabandikizwa niliobandikizwa. Mimi naangalia kazi yangu tu, na nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu alinusuru, alhamdulillah. Sisemi na mtu, sijibu mtu, lakini najua nitajibiwa. Wanashtumu bil af'ali la bitakallumi, tukimjibu mtu sisi humjibu kwa vitendo, hatumjibu kwa maneno. Mwenyezi Mungu atanitetea na anitetea, na dalili zote kwa Mungu anitetea naziona. Alhamdulillah, mimi namtumikia Mwenyezi Mungu shekhe. Kwa hiyo msione kwamba labda mimi, kwa sababu hili pia nalisema leo, mara nyingi huambiwa na wako watu wasema kwamba ustadhi bana amebizi na wale vijana wa kigeni tu ndio wanashughulikia bana. Vijana wetu mjini hapa. Hivi karibuni tulikuwa na kikao, Bashekhe alikuwako, Al-Sabir alikuwako, Abdallah Khalid Shibibi, mzee Athmani, mzee wetu mkuu wa idara. Tukazungumza, jamani, mimi sisikii raha ya hali inavyokwenda. Haya majengo yamejengwa Gongoni, ilikuwa kwanza vijana wa Gongoni ndio wanufaike mbele kuliko wa kigeni. Lakini ilipokuwa hakuna vijana wa kuwasomesha, ndio tumewaanzisha hawa.
Somesha vijana wa kigeni kuliko vijana wa mjini. Hiyo ni sumu yasema, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa ajua nia yangu anitetea. Napata utetezi kutoka mbinguni. Mimi nataka vijana wa mjini waendelee. Nataka vijana wa mjini wasome. Nataka vijana wa mjini wawe na akhlaq. Sasa kama hakuna na mimi nina hamu ya kusomesha, nifanyeni nikae tu au niwe kama yule mwalimu? Kuna mwalimu mmoja siku moja aliambia wanafunzi, msitoke, hakuna ruhusa kutoka. Hakuna ruhusa hata moja kutoka. Ule mwalimu akapata dharura, akavua kofia akaweka kwenye meza akatoka. Wale wanafunzi walipokuwa mwalimu hayuko amevua kofia, na wao hakuna mmoja akavua kofia akatoka. Mwalimu alipokuja wanafunzi hawako, walipoingia akaanza kuwalaumu. Mbona mmetoka? Akaambia ustadhi, si wewe umetoka. Hamkuona kofia yangu? Akamwambia na wewe hukuona zetu. Sisi tumevua kofia, kama kofia sisi tulikuwa tumevua. Anataka namna hiyo tena. Ha? Yule mwalimu mmoja naye alikuwa jamaa visa vya walimu hivyo. Mara mwalimu sema mwalimu ni piswa. Akaulizwa ustadhi una nini? Akasema mwanafunzi amekuja amenikimbia na ana mbwa lake huko kwao, basi ndio hii sauti nitakasikia, fikiri labda mbwa alikuwa huko harudi. Sasa mimi nataka nifanye hivyo, si ndio? Ili vijana wanifuata, si ndio? Jamani Waislamu wa Gongoni, haya ni maulidi ya mjini na mimi ni mtumishi wa Gongoni. Napenda kuwaambia tujaribuni wazazi kuwarekebisha watoto wetu. Tujaribuni wazazi kuangalia mustakabali wa vijana wetu, na mustakabali mkubwa ni dini. Tuwasimamie vijana katika dini. Kuna mmoja ajijua skuli atoa mangapi. Siku moja sitaki kutaja mtu, lakini kuna mmoja ananiambia ustadhi, lakini unajua tatizo lilioko. Nikamwambia nini? Vijana hata wakiletwa madarasa hawana msimamo katika kusomeshwa. Nikamwambia sawa, sisi tuwasomesha kulingana na yale malipo yao. Hapa na Mombasa ikiwa nauli shilingi 600, wewe umetoa 200, utateremshwa wapi? Malindi au Kilifi, Gede, pengine Gede umestahiwa. Sasa ikiwa vijana hutoa shilingi 50, wakati huo ni 50, pia ya 50 zitolewe. Sasa umetoa 50, unataka tukuweke vipi? Vipi? Umetoa 50, twakusomesha kulingana na 50 uliotoa. Umetoa 100, twakusomesha kulingana na 100 uliotoa. Hebu kutolewe pesa kama skuli, mtaona tutaweka walimu pale kwa ajili ya vijana tu hawa. Tutaweka walimu na mishahara mikubwa kuwasimamia vijana wakitoka skuli, kuna walimu wasubiri. Lakini kijana shilingi 50, tutatafuta mwanafunzi tumweke kulingana na 50 uliotoa. Usitulaumu, wewe pia umelaumiwa, umetoa 50. Na hiyo 50 saa nyingine mpaka tufukuze vijana madarasa. Lakini hata hilo mathalan, tuombe sisi kuna tukikaa tualije masala haya. Haya kumetolewa fizi kama maskuli. Tumeweka walimu ani wa kuwasubiri vijana kutoka skuli, lakini wale vijana wakija walimu wana nishati, na wale vijana tangu asubuhi wako skuli. Wafikiri saa 11 anakuwa na nishati ya kusoma? Mwalimu ana nishati ya kusubiri, twampa mshahara mzuri, lakini kijana tangu alfajiri na wakitoka muangalieni vijana wamebeba mikoba, utafikiri ndio Italia. Koba kijana yeye mwenyewe mdogo, koba ni kubwa, huyo ametia nini ndani? Sasa aumia kwa mkoba aliobeba vitabu, akaenda kule kuna masomo, nyakati ni hizo za kudhulumiwa ambazo kwamba topogoni zikachukuliwa kule. Sasa hata tukiweka mwalimu hodari kupita mpaka hata ni Jibril mwalimu. Lakini kijana ametoka skuli saa 10, amekuja nyumbani amefanya fanya saa 11 amechoka ule kijana, shekhe kwa taabani, siye tena. Ule mwanafunzi siku moja asomeshwa lugha, mwalimu anambia kalamu na fasiri, mbia kalamu moja, kalamani, kalamu mbili, aqlamun, kalamu nyingi, ikawa nayo. Rijlu, mguu mmoja, rijlani, miguu miwili ustadhi, arjulu, miguu mingi. Akafika kitabun, mwanafunzi wa ustadhi, kitabu kimoja, kitabani, akamwambia kimechoka. Sawa? Kitabani, hakumwambia vitabu viwili, akamwambia kitabani kimechoka. Sasa vijana wakitoka skuli tangu asubuhi wako skuli mpaka saa 10. Ikifika saa 11 kwenye madarasa ni kitabani, au sio? Watakuwa ni kitabani, sio vitabu viwili, kitabani kimechoka. Kwa hiyo sisi maana mpaka sasa nguvu, mimi mpaka sasa nguvu za kusomesha ninazo, hima za kusomesha ninazo, sina kazi yoyote, sina duka, sina shamba, sina kioski. Mimi ni vitabu, madarasa, msikitini, nyumbani, basi. Saa zote nitaka kusomesha, saa zote nitaka maendeleo.
Lakini sasa kama hawa vijana ni kitabani, hawa ambao kwamba ni kalamani nitawasomesha kitabani, wamechoka. Wazee nawaambia, mtakuja kunikumbuka. Mimi ni mwanadamu, umri wangu sasa ni miaka 59 ndio 60, na hapa nimekaa miaka 39 ndio 40. Niliyofanya kama ni mazuri Mungu ayakubali, kama ni mabaya Mungu anisamehe, lakini mtakuja kunikumbuka na lazima mtanikumbuka. Kwa nini lazima mtanikumbuka? Si una majengo nimeyajenga yale. Yale majengo yamejengwa katika kipindi changu na bidii zangu na jasho langu na yamejengwa. Kwa nini mtanisahau? Ukiona pale ni Ustadh Saidi Daru Zahara, kama ni Halima, Halima mwanangu mimi kumzaa, mwanangu mimi kumsomesha, kisha mwanao wewe. Na Daru Zahara lo usimiwa singelijengewa. Kwa hiyo mtanikumbuka kwa namna yoyote. Mimi ni mwanadamu, nawaambia mtanikumbuka. Na haya maneno nayasema, tuko tayari vijana kuwasomesha mjini. Tuko tayari, bali ndio raghaba yetu, ndio hamu yetu, vijana wa mjini tuwasimamie, lakini kuja majumbani hatuwezi. Sheikh Muhammad bin Ayub katika masheikh zangu wa mwanzo mwanzo, mimi mpaka sasa alhamdulillah nina mashekhe karibu 30. Nilitangaza mimi fulani ni 20 na nikasahau wale ndio walionisomesha Misri miezi mitatu nilipokuwa Misri. Nina mashekhe mimi zaidi ya 30 katika mpaka hapa nilipofika. Sheikh Muhammad bin Ayub katika mashekhe zangu wa mwanzo mwanzo alisema wale wanaojifanya wana pesa wakaleta walimu nyumbani kusomesha vijana, vijana wale hawafaulu. Kuna baba wengine wajifanya na senti, kwa hiyo magharibi mwalimu ende nyumbani kumsomesha mwanawe, mwalimu ndio ende nyumbani kumsomesha nani? Si ndio hivyo? Sijui kama wako hapa Gongoni hakuna, lakini kuna wengi wengine kwa kuwa baba na senti amwambia mpango ustadhi bana, kula magharibi ndo nyumbani, ustadhi tangu magharibi mpaka isha mpaka saa 3 kusomesha vijana. Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa akisema vijana wale hawafaulu. Akaulizwa shekhe, kwa nini? Akasema hakuna mwalimu kwenda kwa mwanafunzi, ni mwanafunzi kwa mwalimu. Elimu hufuatwa, haifuati. Kwa hiyo sisi tuko tayari, lakini elimu ifuatwe, ifuatwe pale kituoni, ifuatwe kwa zile nidhamu. Hebu hili ninalolisema leo lifanywe kazi, muangalie, tutawasomesha hatutawasomesha. Lakini majumbani hatuji, maskuli hatwendi, waje madarasa kwenye kati, tena wasiwe kitabani. Wakija madarasa wawe na nishati zao, tutawasomesha. Na kama kuna rusumu zimepangwa, wazazi mtoe inavyotakikana. Lakini shilingi 100 saa nyingine wana aibu kusema, yakisikika na soko Waislamu itakuwa ni fedheha kwa sisi haya, lakini tufanye nini? Shilingi 100 kwa mwezi, tena saa nyingine tupelekane mbio shilingi 100 kule kwa mmoja uko shilingi 4,000 elfu ngapi, huku miezi minne au miezi mitatu ni shilingi 300. Wewe huoni kama ni dhulma hiyo? Wewe huoni kama ni makosa hayo? Wewe huoni kama mtume harafi? Umekuwa maulidini lakini mtume harafi nawe, kwa sababu elimu umeidharau, dini umeidharau, Qur'ani umeweka nyuma. Nimependa nizungumze haya, ikiwa ni sawa, lillahi alhamd. Sababu nilipoingia tu nimeambiwa kwamba mzee Athmani atakazungumza, nikamwambia na mimi leo nimekuja kuzungumza, na leo ingelikuwa ni siku ya kupata udhuru, leo ningelijipa udhuru kulingana na hali yangu na ningelikwenda sehemu kadha wa kadha nilizoalikwa, lakini nikasema hapana, leo nitabakia na nimehudhuria, na mzee nimepewa message yako na mimi nimeipokea. Wewe ni mzee wangu, wewe ni mzee wangu sana. Hapa Gongoni nina wazee wawili kwa sasa, wengine washakuwa mbele ya haki, lakini nina wazee wawili hao nimewaweka juu ya kichwa changu. Wazee wawili hao nimewaweka juu ya kichwa changu, sitaki hata kuwateremsha wakapatwa ni mtanga au ni vumbi. Mzee Muhammad Abdi Sheikh ndiyo sababu mimi ya kuja hapa, na mpaka sasa amenibeba juu juu. Mzee Athmani yule tangu nikiingia Gongoni mpaka leo hajaniweka chini, na mimi sitaki kumweka chini. Kwa hiyo mzee, meseji yako nilifikia na mimi kazi nimefanya. Lakini wewe kama mzee wetu, kama chamini wetu, kama kiongozi wetu, nimesema hapa nisionekane nimekuja kushambulia, nimekuja kuweka njia vizuri. Jamani, Gongoni mimi aniliza, Gongoni anisikitisha. Saa nyingine watu ukaa wakanihesabia, sasa mwambia amemsomesha Abdul Karim. Ah, si maana mwana Abdul Sheikh lazima amsomeshe. Naambiwa lugha hizo saa nyingine. Haiangalii kwamba alifanya bidii na akafanya bidii nyumbani. Alipotaja Ismail Fadhil ambaye si kuna Khalid Maka, si lazima atafanya bidii. Yaani kula kijana kama ni mjini tunaomsomesha basi utafuta msababu. Ah, Abdul Karim baba yake mwana Sheikh ndio akasomeshwa.
Ismail Fadhil hakuna Abdumaka na Abdulrahman Khalid kukifadhiliwa, na ule ni Ismail Fadhil akifadhiliwa. Sio hivyo jamani, sio hivyo. Na mpaka sasa mimi miaka 60 nilionayo bado nina hamumu ya kusomesha vijana. Tukiwarekebisha mimi nitawapiga makamama na nitawasomesha, na niko tayari kusomesha mpaka kuingia kaburini. Lakini tuwe na msimamo na mwelekeo mzuri, tumfurahishe Mtume ambao kwamba wahi alipoteremshiwa alikuja kubanwa Mtume, hakupepewa na uko kwenye jabali, hakupepewa namna hiyo kwa feni kama mimi hapa kwa feni, akabanwa Mtume. Kwa hiyo tuelewe kwamba elimu sio lele mama, tujitolee sote. Mimi kama mwalimu niko tayari nimejitolea, wewe kama mzazi jitolee, kazi tutaifanya. Lakini wajitolea kwa maneno tu, Ustadh Saidi ni hivi, Ustadh Saidi ni yao, Ustadh Saidi ni yao, hasomeshi, husafiri, hupanda, nauli ulipa wewe kusafiri. Kama usafiri kweli, mimi ni mudiri, hebu ulizeni, kuna mudiri wengine pengine miaka miezi mitatu hajaingia kwenye klasi. Mimi nasomesha mwenyewe kwa shida walimu wa nyuma yangu mpaka sasa. Mpaka sasa mimi nasomesha. Lakini ikitokea dharura nitakwenda. Sio usafiri, sijakuomba nauli hata siku moja. Ikiwa napanda ndege, napanda treni ya kuhusu nini wewe? Mimi wakati wa dharura nitapanda ndege, wakati wa dharura nitapanda treni, na wakati wa kazi nitafanya kazi. Kama ni ya sawa Mwenyezi Mungu ayakubali. Kama ni makosa namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kosa lolote katika maneno, lakini message hii nimeituma kwanza mimi mwenyewe nijirekebishe na sote tujirekebishe, na ndiyo Mtume atafurahishwa na hadhara hii. Tukijirekebisha kikweli, Mtume atakuwa na furaha na sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.